Salheri mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye taarifa zetu za usiku wa leo ambapo kuna mengi tuliyokuandalia ikiwemo tafakari ya babu hapo baadaye. Lakini kwanza tupate yaliyomo. Ngoja ngoja ya Mkenya aliyehukumiwa kunyongwa huko Vietnam, huku serikali ikisema inaenda mbio kupata majibu.
I, Honorable Isaac Mutuma M'Ethingia, do swear that I shall always.
Isaac Mutuma ala kiapo kuwa gavana mpya wa kaunti ya Meru baada ya kuondolewa kwa Kawira Mwangaza. Hasira za wawakilishi wadi waliowafurusha maofisa wa serikali kikaoni wakimtaka tu Rais Ruto mwenyewe. Na familia yaomboleza Bomet baada ya kijana wao wa miaka 16 kuliwa na mamba alipokuwa akiogelea mtoni. Karibu mtazamaji. Kenya imesalia kusubiri hatma ya Mkenya aliyehukumiwa kunyongwa nchini Vietnam kwa kupatikana na hatia ya kuingiza dawa za kulevya nchini humo. Margaret Nduta alitarajiwa kunyongwa hapo jana, huku sasa Wizara ya Mambo ya Kigeni nchini ikisema inatumia ubalozi wake nchini Thailand katika juhudi za lala salama kujaribu kumwokoa. Brenda Wanga ana maelezo zaidi ya taarifa hiyo.
Miezi iligeuka wiki na wiki ikawa siku, na sasa zimesalia saa chache tu kwa Margaret Nduta mwenye umri wa miaka 37 kujua hatma yake. Huenda mama huyo wa mtoto mmoja akasalia na saa chache kabla ya kifo chake iwapo juhudi za lala salama za serikali ya Kenya za kujaribu kumwokoa hazitafua dafu. Nduta alikamatwa mwaka 2023 katika uwanja wa ndege wa Ho Chi Minh nchini Vietnam akidaiwa kuwa mlanguzi wa kilo 2 za dawa za aina ya cocaine. Nduta alishtakiwa na kupatikana na hatia na kisha akahukumiwa kifo. Hatma yake inaendelea kuzua hisia hapa nchini huku serikali ikiendelea kujaribu kuzungumza na serikali ya Vietnam kusitisha uamuzi huo na kumsafirisha hadi Kenya. Wizara ya Masuala ya Kigeni kupitia kwa katibu wake Korir Sing'oei inasisitiza kwamba inaweka kila juhudi kuzuia hukumu hiyo ya kifo kutekelezwa. Sing'oei aliambia runinga ya Citizen kwamba serikali inatafuta msamaha rasmi na ilikuwa na matumaini kwamba juhudi zake angalau zingempa Nduta siku chache na familia yake. Wakati huo huo, serikali inasema imewatuma maafisa wake kutoka mji jirani wa Kenya ina uwakilishaji wa kidiplomasia kwenda Vietnam katika juhudi za hivi karibuni za kuokoa maisha ya Nduta. Kosa ambalo Nduta alihukumiwa kifo ni mojawapo ya makosa 22 yanayopewa adhabu hiyo ya kifo: hukumu ya mauaji, wizi wa kutumia silaha, usafirishaji wa dawa za kulevya, ubakaji, unyanyasaji wa watoto, ufisadi na ulaji rushwa, udanganyifu na ubadhirifu wa mali ya umma, biashara haramu ya chakula na dawa, na miongoni mwa makosa mengine huwa na adhabu ya kifo. Vietnam inasalia kuwa mojawapo ya mataifa yenye sheria kali zaidi ya dawa za kulevya. Vietnam inasalia kuwa mojawapo ya mataifa yenye sheria kali zaidi za dawa za kulevya duniani.
Mniletee huyo msichana huku, alafu mkitaka kumfuga mumfugie huku.
Na huku muda ukiendelea kuyoyoma, familia ya Nduta inasalia na maombi na imani kuwa kutakuwa na miujiza ya kumwokoa mpendwa wao. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Kizaazaa kilishuhudiwa katika siku ya kwanza ya kongamano la wabunge wa kaunti ya Nairobi baada ya wawakilishi wadi kusisitiza ni sharti Rais Ruto ahudhurie kikao hicho. Wawakilishi hawa walimfurusha waziri wa michezo Salim Mvurya alikuwa amefikisha ujumbe wa rais.
Hawataki. Let PS come. PS, Bana PS just come.
Siku ya kwanza ya kongamano la mabunge ya kaunti lililowaleta pamoja wawakilishi wadi zaidi ya 1600 lishuhudia kizaazaa hapa Nairobi. Kisa na maana, walikuwa wanamtaka Rais William Ruto mwenyewe ahudhurie kongamano na kuwahutubia.
Nani ataongelesha president? Nani ataongelesha president?
Iliwabidi maafisa wa usalama kumuondoa waziri wa michezo Salim Mvurya kutoka eneo la mkutano, na wawakilishi wadi waliendelea kuelezea malalamishi yao kwa sauti.
Hata kuwepo kwa maseneta hakukusaidia kuokoa hali. Wawakilishi wadi waliendelea kulalamika,
Give us a little while because alikuwa on his feet. Akitoka tu atashika hiyo message. And I believe the president will respond to it positively.
Waziri no, waziri no, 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 no.
Because even the minister is saying that the consultations you want him to make, he also want to make in a kaa kuna hamtaki aongee. Nani ataongelesha president? Nani ataongelesha president? Nani ataongelesha president? Nani ataongelesha president?
Oh, microphone tafadhali, usishike microphone.
maafisa wa serikali wakilazimika kuondoka, hali hii ikisambaratisha kabisa mkutano huo.
Kesho itapeanwa tafadhali.
Wawakilishi wadi hao wanasisitiza kwamba walimtaka Rais Ruto ahudhurie kongamano hilo, wakisema lina umuhimu mkubwa.
If we cannot agree now between the assemblies and the presidency, then we are done.
If the president does not come to this function, we are not going to pass the 2025-2026 budget.
Waliwalaumu wabunge kwa kile walichosema ni kunyima kaunti fedha za maendeleo, huku akitaka hazina ya maendeleo ya wadi kuwekwa kwenye katiba. Aidha, waliwashutumu magavana kuhusu utendakazi wao na kulalamika kuwa mawaziri wa kaunti wanachelewesha miradi ya maendeleo kwa kupunguza bajeti. Pia wanataka kuangaliwa upya kwa marupurupu yao, yakiwemo yale ya usafiri, mikopo ya magari pamoja na malipo mengine. Kongamano hili la wiki moja linatarajiwa kuhudhuriwa na wadau wengine wakiwemo wale kutoka Tume ya Ugavi wa Rasilimali ya Kitaifa, afisi ya mkaguzi wa bajeti, mabunge na maseneta. Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen.
Na mnaarifiwa kwamba kongamano hili linahudhuriwa na ma MCA wote kutoka kaunti zote 47 humu nchini. Kwingineko, Isaac Mutuma ameapishwa kuwa gavana mpya wa kaunti ya Meru akichukua nafasi ya Kawira Mwangaza aliyetimuliwa ofisini. Mutuma ameapishwa kwenye hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa kisiasa wa Meru huku akiahidi kuwaunganisha watu wa jamii hiyo. Kamau Mwangi alihudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
I, Honorable Isaac Mutuma M'Ethingia,
Sekunde chache baada ya wimbo wa taifa,
shall always truly and diligently.
Isaac Mutuma M'Ethingia alikula kiapo cha afisi ya gavana mbele ya umati ulioonekana kungoja kiapo kiasi cha haja. Na baada ya kiapo, nyimbo za ushindi zikasheheni. Utawala wa gavana Kawira Mwangaza ukatiwa kikomo na kutwaliwa na naibu wake kwenye hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa sasa na wakale wa kaunti hiyo.
I declare today that the political grandstanding has come to an instant end. I commit to work with each one of you. I will operate an open door policy where each one of you is welcome.
Katika hafla iliyoendeshwa chini ya ulinzi mkali, matatizo yanayohitaji suluhu za haraka kama umoja kati ya jamii hii, gavana huyu akiahidi mlango wake utasalia wazi, akidai kuwa hili lilikuwa ni ndoto chini ya utawala wa Kawira Mwangaza.
I am aware that we face many challenges, and I'm here not to make grand promises, but to offer you something more: servant leadership, commitment to unity.
Viongozi waliofika wakitaka gavana Mutuma kupewa muda wake kuhudumu, huku ahadi za utendakazi wa pamoja na ukaribu zikimtoka aliyepata nafasi ya kunena.
Kawira Mwangaza awachane na maneno ya koti, aende nyumbani apumzike. Alikuwako, alipatiwa nafasi.
Sasa leo ndio tunaanza safari, na tukianza safari leo ujue tumechelewa na miaka 2.5. Kila mtu sasa arudi kwa ofisi yake. Mimi narudi Senate kuendelea na kazi yangu.
We will come back to Meru because Meru is where we belong and Meru is our business, and now Meru is more peaceful, and I believe going forward Meru itakuwa better Kuliko vile imekuwa.
Vita vimekwisha na sasa ni wakati wa kumpa mkazi wa Meru huduma. Ndio ujumbe uliotolewa wakati wa kumkaribisha gavana wa nne wa kaunti hii, hafla ya leo ikifikisha kikomo utawala wa Kawira Mwangaza ambao umekumbwa na masumbwi mazito ya kisiasa. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Meru.
Naye gavana aliyetimuliwa Kawira Mwangaza sasa anasema atakata rufaa kwa hatua hiyo. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Emmanuel To analivalia njuga swala hilo kuhusu safari ya Kawira Mwangaza.
Kawira Mwangaza has been duly elected as the county governor for Meru County.
Mwangaza wake wa kisiasa uling'aa kwa miaka 2 na miezi 7 hadi ulipozimwa ghafla na mahakama Ijumaa iliyopita.
I, Honorable Bishop Kawira Mwangaza.
Kawira Mwangaza aliibuka kidedea akiwalambisha sakafu aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Kiraitu Murungi na waziri wa zamani wa kilimo Mithika Linturi, akijiunga na wanawake wengine 7 maarufu G7 waliowapiku wenzao wa kiume kwenye uchaguzi. Hata kabla kivumbi hicho kutulia, wawakilishi wadi wengi waliochaguliwa kwa chama cha Devolution Empowerment Party maarufu MBAS na wenzao wa UDA walianza kumpangia njama, wakileta mswada wa kwanza wa kumtimua afisini miezi 5 tu baada ya kuchukua hatamu.
Mama Kawira ngavana ni mama.
Katika malalamishi yao yaliyokosa kufua dafu seneti, wawakilishi hao walieleza kukasirishwa kwao na mumeo Mwangaza Murega Baichu kujihusisha sana na usimamizi wa kaunti. Mwangaza tena akiponea kutimuliwa kwenye mchakato wa pili wa mwezi Novemba mwaka 2023. Hatimaye jaribio la tatu la wawakilishi wadi lilifua dafu, Mwangaza akizimiwa nyota baada ya maseneta 26 kukubaliana na madai ya utumizi mbaya wa mamlaka, madai ya ufisadi na kadhalika walioleta wawakilishi wadi.
The Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County.
Hata hivyo, Mwangaza alipata afueni ya muda, mahakama kuu ikizuia kutekelezwa kwa uamuzi wa seneti wa kumbandua. Afueni hiyo ilifika kikomo Ijumaa iliyopita.
The Gazette notice dated 20th August, published on 21st August 2024, is affirmed.
Kesi hiyo ikikamilika Ijumaa iliyopita, ikipisha shughuli ya kumwapisha naibu wake Isaac Mutuma.
When you see a Meru man getting overwhelmed with emotions, it has not been easy.
Msomi wa masuala ya elimu na usimamizi wa waajiriwa aliyekuwa gavana Mwangaza, ambaye pia anajitambulisha kama askofu, amekuwa gavana wa kwanza tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kufurushwa afisini. Kabla ya kuwa gavana, Mwangaza aliwahi kuhudumu kama mwakilishi wa kike wa kaunti ya Meru tangu mwaka 2017 hadi mwaka 2022, na sasa inaelekea Meru itasalia bila Mwangaza, akisalia gizani anapojaribu kutafuta mwangaza tena. Emmanuel To, runinga ya Citizen, Nairobi.
Nazo huduma za afya katika kaunti ya Kajiado zimetatizika kufuatia mgomo wa wauguzi. Wauguzi hawa wanalalamikia kutopandishwa vyeo na pia wakilaumu kaunti kwa kukosa kutoa malipo ya serikali licha ya kukatwa. Hospitali ya rufaa ya Kajiado ni mojawapo hospitali zilizoathirika na wagonjwa wengine wakilazimika kurejeshwa nyumbani.
Upweke unatukaribisha katika hospitali ya rufaa Kajiado. Kwa kawaida, hospitali hii hufurika wagonjwa wanaotafuta huduma, ila leo kila kona haina watu. Sio kwenye njia mbali, pia ndani ya wodi, vitanda vikisalia bila wagonjwa. Ni madhara ya mgomo unaoendelea wa wauguzi ambao umelazimu usimamizi kuwaruhusu wagonjwa kuondoka kutafuta huduma kwengine.
Hapa sihudumiwi vizuri. Hawako hapo, mimi sijaona. Wako hata sijui. Venye umekuja umewaona kweli? Hivyo ndio kuko.
Hawajahudumiwa kutoka kwa wiki 2 hivi zimeisha. Walikuja kumwandika mandawa, dawa zingine zimeisha. Wagonjwa wengine walitolewa hapa wakapigwa transfer.
Wengine wakaenda nyumbani. Sina uwezo wa kumtoa hapa na ninaomba usaidizi.
Wauguzi chini ya mpango wa UHC wamekuwa kwenye mgomo kwa siku 10 sasa, lalama zao zikiwa kutopandishwa vyeo, kupewa kandarasi za muda na dhulma kazini.
Wanachama wetu ambao ni wauguzi wafunge hizo mahospitali zote na waende nyumbani,
Issues to do with non-remittance of third-party deductions. For example, the SHA and the CPF. If you go to our CPF portal, you will find that the nurses have arrears of about 17 months, 1 year and 5 months, which have been deducted from their payslips and have not been remitted to CPF scheme.
Wasimamizi wa chama cha wauguzi Kajiado wanailaumu serikali ya kaunti kwa kususia mikutano ya kutafuta suluhu ya mgomo huo.
wasitishwe na hizo barua ambazo wamepewa ambazo ni kinyume na sheria. Tutaenda mpaka kotini tuhakikishe hizo barua zimetolewa kwa file.
Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, mhubiri wa kanisa la Christ Impact kutoka mjini Ruiru, kaunti ya Kiambu, leo amefikishwa mahakamani huko Nakuru na kushtakiwa kwa makosa ya ulawiti wa kijana wa miaka 32. Mhubiri Peter Kimondo kwa jina la utani Nabii Peter K alifikishwa mbele ya hakimu mkazi Ruth Kefa kwa madai ya kumlawiti kijana huyo mwaka 2022 eneo la White House huko Nakuru. Kimondo kupitia kwa wakili wake Esang Karen wameomba mahakama kumwachilia mteja wake kwa dhamana, lakini upande wa mashtaka ukapinga. Hakimu Ruth Kefa anatarajiwa kutoa uamuzi wake hapo kesho.
Deliver my ruling on the 18th of March on the issue of bond.
Alleged offense occurred on 27th of May 2022. Your Honor, in the interest of justice, those are 3 years ago or more. And just as counsel has stated, this being a public interest, the court should really consider the interest of the accused person.
Now we have ensured that we photocopy these copies. We have copies of the charge sheet, the witness statements, and all other documentary evidence that we intend to rely on, and therefore ensure that we undertake to ensure that this matter is expeditiously handled, Your Honor.
Chama cha majaji na mahakimu nchini kimeshutumu tume ya EACC kwa kile walichosema ni mpango wa kudhalilisha utendakazi wa asasi za kisheria. Haya yanajiri baada ya EACC kuvamia nyumba ya hakimu mkuu wa Thika Stella Atambo wiki iliyopita, ambapo alipata shilingi milioni 2 taslimu walizoshuku kuwa za mlungula. Haya yanajiri baada ya mahakama ya juu kusitisha kesi dhidi ya Atambo hadi mwezi Juni mwaka huu.
Siku nne baada ya tume ya EACC kuingia nyumbani kwa hakimu mkuu wa mahakama ya Thika Stella Atambo, chama cha majaji na mahakimu KMJA sasa imelimbikizia kidole tume hiyo kwa madai ya kuwatishia maafisa wa kisheria. KMJA iliyowasilisha ombi kushirikishwa kwenye kesi dhidi ya Atambo, ambapo ilidai kuwa tume ya EACC inatumia mbinu zisizo sawa katika uchunguzi wao na kukiuka vipengee muhimu vya katiba na kudhalilisha uhuru wa mahakama na usalama wa maafisa wa kisheria. Vilevile, chama hicho kilisema kuwa hatua ya EACC kutobaini jina kamili ya hakimu huyo ni ishara ya njama ya kuharibu uhusiano baina ya maafisa wa kisheria na hatimaye uhuru wa mahakama humu nchini. Huku hayo yakijiri, Jaji Chacha Mwita aliamrisha mkurugenzi wa mashtaka ya umma kusitisha kesi dhidi ya Atambo hadi tarehe 10 mwezi Juni. Chacha alisema kuwa kulikuwa na tashwishi kuhusu mshtakiwa ambaye alitambuliwa kama Bonareri N kwenye stakabadhi za mahakama. Wiki jana, EACC ilifumania jumba la hakimu mkuu Stella Atambo kufuatia madai ya ufisadi. Tume hiyo ilisema kuwa kando na stakabadhi muhimu, ilipata shilingi milioni 2 kwenye mkoba nyumbani humo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Taarifa hiyo ya Laura inatufikisha majira Ya saa 1 na dakika 16 kulingana na kopo langu la kronomita, muda ambao unapata fursa ya kumeza mate baada ya kufuturu kidogo na tende kuja hapa studio. Tarejea hivi punde.
Moisture in your skin helps it repair itself constantly. Without the right balance of moisture, chances of skin problems can occur. Vaseline locks in moisture to give your skin a natural glow and protection. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin.
Buroti maguta keja kwa mtaa mambo fiti. Nafungua bahasha wao nikismile, mambo ni murwa, cop imesota.
Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 na personal loan ya 9 million. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you.
The Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data. 400 minutes talk time to any network. 100% rudishiwa on Airtel Money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call, Airtel Money. Airtel, a reason to imagine.
Faida yenye iko ile kwa heka moja ukifanya roughly kwa heka unaweza pata gunia 60.
How do you feel ukiamka kando ya mtu mwenye unapenda every day?
Wewe acha mambo mingi. Kwani shida iko wapi?
Kila safari huanza na ndoto. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life. Tufanikishe zaidi.
Karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo familia moja katika kaunti ya Bomet inaomboleza kifo cha kijana wao wa miaka 16 aliyeshambuliwa na mamba na kufariki. Kijana huyo alivamiwa na mamba alipokuwa akiogelea katika mto Chepkulo ulio katika mpaka wa kaunti ya Bomet na Narok. Aaron Kipkoech ana maelezo zaidi.
Sura za huzuni zinatukaribisha katika boma la familia hii, wakijaribu kutafuta ufahamu wa matukio ya jana.
Nishangaa hata mpaka saa hii sijakuwa mzuri kabisa. Nilikuwa nimevuka hapo ng'ambo pande hii. Wakati nakuja ilikuwa jioni. Napata watu pale tu kwa mtoni, lakini sikuuliza nini naendelea. Kitu kama saa 2:30 ndio najua sasa mtoto wangu ameuliwa na mnyama huko mtoni.
Ni kisa cha kuuawa kwa kijana huyu wa miaka 16 ambapo sasa wakazi wa eneo hili wanasema wamechoshwa na mahangaiko ya uvamizi wa mara kwa mara wa wanyamapori, wakilaumu serikali kwa kutoweka mikakati ya kutosha kuwalinda.
Nataka tusi wachungaji wa wanyama wachunge wanyama yao. Wasitutese. Saa hii wamekuja wameteramuka huko chini kutafuta hiyo mnyama iko saa hiyo.
Huko nyuma pia fisi wanakuja kuvamia kondoo wetu, na tukitaka kuongea na serikali hao wenyewe hatutaki kutusikia. Hapa si conservancy, conservancy iko upande ule mwingine wa Narok County, upande huu ni Bomet County. Hatuwezi benefit, hatupati chochote kwa serikali.
Polisi wanasema maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori wanaimarisha doria.
Na tumeshirikiana na walinzi wa KWS kuhakikisha kwamba usalama uko katika area kijiji kile, na tutazidi kudumisha hiyo amani, na tunaomba wananchi Washirikiana na sisi polisi na wale wa KWS kuhakikisha hao wanyama tumewatunza na ili wasiweze kusababisha vifo zaidi.
Mwili wake marehemu umehifadhiwa katika makafani ya Longisa huku maandalizi ya mazishi yakiendelea. Aaron Kipkoech, Runinga ya Citizen.
Miaka miwili na nusu tangu Rais Ruto kuchukua uongozi wa Kenya bado wanaendelea kuhangaishwa na gharama ya juu ya maisha. Licha ya serikali kujitetea kuhusu jinsi ilivyopunguza gharama ya bidhaa muhimu kama vile bei ya mafuta, Wakenya wanasema hawajahisi hayo na maisha yao yanaendelea kuwa magumu. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge ana taarifa zaidi.
Barabara ya Safi Lane katikati mwa jiji la Nairobi, shughuli za biashara zinaendelea. Miongoni mwa wafanyabiashara ni wale wanaong'arisha viatu na mafundi wa viatu. Livingstone Okwiri ni mmoja wa wale wanaofanya kazi hizo mbili, leo akijishughulisha na kushona kiatu na kuwahudumia wale waliotaka viatu vyao kung'ara. Ila leo biashara haijanoga.
Kama saa hii niko na wateja watatu kutoka niingie hapa asubuhi, na saa hii masaa inazidi kuyoyoma. So hiyo kama asubuhi mpaka saa hii niko na watatu, hakuna hopes zingine kufika jioni. So ni kusema tu siku kubali vile uko hiyo kipato kidogo, ujipange nayo.
Okwiri anasema kwa zaidi ya miaka miwili sasa biashara yake haijakuwa kama hapo awali.
Hapo nyuma maisha imekuwa mzuri, although tulikuwa tunanunua vitu expensive, lakini pesa ilikuwa ina flow. Kwa saa hii kila mtu analia, sasa tujui nani atasaidia mwingine. Hiyo 500 ukipiga hesabu, ukinunua unga kama kilo 2 saa hii ni 170, ununue mafuta ya kupika ya mbao, nyanya na kitunguu, unapata hakuna kitu umebaki nayo.
Hali ya uchumi imemlazimu kujiunga na maelfu ya Wakenya wanaotembea kuelekea kazini. Anasema licha ya serikali kupaza sauti kuhusu ilivyopunguza gharama ya maisha, hali halisi ni tofauti sana.
Bei inapungua, but sasa wenye matatu hao ndio hawapunguzi bei yao ya bus fare. Lakini bei ya mafuta hata ikishuka, matatu wana maintain tu na ile bei yao walikuwa kama mafuta iko juu.
Okwiri anasema alikuwa na matarajio kuwa serikali ya Kenya Kwanza itamsaidia kutimiza ndoto yake ilipochukua hatamu ya uongozi, ila ndoto hiyo imesalia ndoto tu.
Mimi hata nilikuwa natarajia at least nitapata kama motorbike kangu kazuri, pige nayo biashara yangu, hata kama nilipa polepole, at least nimechukua na bei ya chini. But sasa hii ndio ziko juu zaidi na siwezi fanikiwa hiyo pesa kupata.
Rais William Ruto akiwa katikati wa muhula wake anaitaka serikali kuangazia Wakenya walio chini kiuchumi ili kuinua uchumi wa taifa katika kipindi kilichosalia.
Anaweza tufungulia hata kiwanda yetu tuungane, si lazima hata tuimport vitu kutoka ng'ambo, tunajitengenezea tu hapa na tunauza tu, tunapata kazi.
Kwa saa hii juu siwezi ona ajenge soko saa hii na tuingie saa hiyo, bado tunaumia. Saa hii naweza omba tu aachilie hata kama ni ile masaa. Kuna masaa awa gavana alikuwa ametupea saa 10, kuanzia saa 10 kuendelea hivyo. Hiyo ni masaa mzuri sana.
Wakenya hawa wanataka serikali kuangazia bei ya bidhaa muhimu ili kukabili hali ngumu ya kiuchumi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Wafugaji na wakulima katika kaunti ya Lamu wanalalamika kutembea mwendo mrefu kutafuta maji na lishe baada ya kiangazi kikali kunyausha mimea yao na kusababisha vyanzo vya maji na visima kukauka. Kutokana na hali hii, familia nyingi katika maeneo ya Panda Nguo, Lumshi, Wido zimesalia bila ya chakula wala maji. Wakazi hao sasa wanategemea msaada ili kuendelea kuishi.
Katika maeneo ya Pandanguo, wadi ya Wito, hali ngumu ya maisha inatualika. Kiangazi cha muda mrefu kimenyausha mimea na kuwaacha wakazi waliokuwa wakitegemea kilimo kuteseka.
Tumeanza mwezi wa 11, kiangazi kama hiki kinaendelea, na makazi yetu ni haya makulima na mifugo.
Na kiangazi kama hiki huwa tunaendelea kwa muda mrefu, ukianza mwezi wa 11 tunaenda mpaka Disemba, mwezi wa 5 huwa tayari ni kiangazi kirefu hicho.
Kilomita chache kutoka hapa ni kijiji cha Lumshi. Hapa hali si tofauti. Wafugaji wanalazimika kutembea mwendo mrefu kusaka lishe na maji kwa mifugo wao, familia zao zikisalia nyumbani zikiachwa bila chochote. Mzee Shafi Hiloble ni mmoja wa wafugaji hao.
Kiangazi imetuahiri kabisa, maji hakuna, ya binadamu na ya mifugo pia, na hakuna malisho, na tuko katika mwezi wa Ramadhani, hali ni ngumu.
Hali ya kiangazi ni kali, bahari hazifanyi, bahari mwituni hakuna maendeleo, makulima hakuna, ni maji ya kunywa pia hachuna.
Shirika la Msalaba Mwekundu likishirikiana na wahisani wengine wakitoa vyakula kwa zaidi ya familia 850 eneo hili ili kupunguza makali ya njaa msimu huu wa kiangazi.
Tumeanza zoezi la kugawanya chakula sehemu za Lamu West, na pia sasa hivi tumekuja pia the other side za Hindi kuhakikisha watu wetu wamepata hiki chakula, na especially wakati huu wa Ramadhani.
Katika kaunti ya Kilifi, zaidi ya familia 1000 zinazokabiliwa na hali ngumu ya maisha pia zilinufaika na chakula kutoka kwa wakfu wa Joho. Viongozi kutoka eneo hili wametoa wito kwa wahisani zaidi kujitokeza kuwasaidia wasiojiweza haswa msimu huu wa Ramadhani.
Yajua hali ni nzito, ama sivyo? Kwa hivyo inshallah ataachiwa amana Mama Amina, na Mama Amina ni muungwana.
Huku wakazi wakitarajia mvua ya kusi kuja kuwanusuru, wametoa wito kwa wahisani kuwasaidia ili waweze kujikimu msimu huu wa Ramadhani. Abdurrahman Hassan, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Kutoka Lamu tunarejea tena hapa studioni. Mie napata tena fursa ya kupumua kidogo kabla ya kuajia na taarifa za spoti pamoja na tafakari.
Royal Mabati Factory Limited, your one-stop shop for affordable and quality guaranteed roofing solutions. Grab our offers, pay 40%, get same-day production, relax at home, and enjoy free delivery. Call us on 0722 638383. Order today at www.royalmabati.com.
Mankuli ya Ramadhani.
Chemsha nyama kwenye sufuria na uongeze nusu ya viungo, saumu na tangawizi. Chemsha hadi nyama iwe laini. Maji yakikauka, ongeza mafuta na ukaange nyama. Ongeza kitunguu, koroga na uache iive. Ongeza nyanya, maji na mchele. Punguza moto kiasi na ufunike. Andaa na kachumbari.
Make this Ramadan everyone's Ramadan.
Michezoni, timu ya mpira wa sakafu ya Olimpiki imerudi nchini baada ya kufanikiwa huko Italia ambapo walinyakua nishani ya shaba katika mashindano ya wanaume. Tunaarifiwa kwamba kati ya timu 13 zilizoshiriki katika mashindano hayo, Kenya iliwekwa katika kundi A ikiwa ni pamoja na Namibia na wababe Sweden pamoja na Denmark. Baada ya kucheza mechi za raundi ya kwanza, Kenya ilimaliza katika nafasi ya tatu na kucheza na Denmark katika nusu fainali kabla ya kukutana na Namibia katika mechi ya raundi ya tatu. Kenya inaangalia uwezekano wa kuongeza idadi ya wachezaji katika mchezo huo ili timu ya wanawake pia ishiriki katika michezo hiyo.
Kenya Airways.
Ananiambia babu yangu siku moja kwamba mbuzi waweza mtia kamba akawa anakula kwa urefu wa kamba yake. Akifanya ujinga ajiviringisha kwenye mti, hatokula mbali, atalia hapa hapa miguuni. Unamdhibiti umtakavyo, Ni kama vile sawa na bata ama nyuni, vivyo hivyo waweza mfungia ndani ya tundu, umlishe wishwa atosheke na hatotoka. Lakini binadamu huwezi, labda awe na akili tahira ndio umfungie ndani. Lakini hivi hivi inabidi umpe uhuru wake, akili kichwani mwake. Ndio akina babu yangu wakasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Babu yangu sasa huyo anasema kina babu zake walimwambia akili ni nywele, kila mtu ana zake. Sasa nikamuuliza babu, na hawa ambao hawana nywele kabisa kichwani? Babu akatabasamu akasema sijui. Sasa hata wewe yatafakari hayo.